Nika play ile video naiangalia, mtoto mzuri, usimsaidie bosi. Yaani yeye kama amenibipu hivi, bosi msaidie huyo. Kaambia atakuwepo Wasafi Festival. Yeye akaenda zake nani kwenye swimming kufanya mazoezi kwenye swimming. Mimi nikaandika post yangu nikapost. Basi imeanzia tu hapo. Sawa.
Kijana na talent sana na ana uwezo mkubwa sana. Naamini bado anasoma pia. As mbunge, unatamani kuona vijana wengi wakiwa na vipaji lakini wako well educated. Katika namna ya kuongea naye na unavyotamani kumsaidia pia, ungetamani pia kumsaidia katika namna ya masomo, maana tulifanya interview alisema maisha ambayo anatokea ni very hard situation, so kutoboa na katika elimu na vipaji kama kuna changamoto. As Babu Tale, kuna namna gani ambavyo unatamani kumsaidia kwenye elimu na kipaji chake?
Na nilipata bahati pia ya kufanya naye interview hapa sasa hivi Wasafi. Nimesema kwamba nampa nafasi ya kusoma shule ya St. Mary's. Kwa hiyo wakiwa tayari nimewakabidhi mdogo wangu ambaye ni dereva wangu awapeleke St. Mary's. Nimepiga kwenye uongozi wa St. Mary's, wameniambia nafasi ipo lakini St. Mary's ya Mbagala. Lakini the good thing is hana ndugu mjini. Amekuja tuna washikaji zake wale. Ila wakati nimepost kwamba atakuja, Chege akasema bosi, kwa kuwa anatokea home Kigoma, akifika mlete kwangu. Kwa hiyo nimemwambia hawa wakiwa wako tayari wakamkabidhi Chege, lakini atakuwa anasoma boarding. Kwa hiyo Chege atakuwa anakwenda wakifunga shule, sio? Huwezi kumsaidia mtu bila kusaidia future yake ya muda mrefu ambayo ni elimu. Yeah.
Okay. Moja ya kitu ambacho mkubwa nilikisikia hapo kwenye interview, ulizungumzia kwamba kama unahitaji nikusimamie, na wakawaambia kabisa ndugu zake ambao wamekuja nao gang kwamba mtaondoka.
Wataondoka. Of course.
Uhisi labda kama mheshimiwa mbunge au watu ambao wamekuja nao kutoka nao nyumbani, huenda kuna picha fulani wamejijengea kwenye moyo kwamba kama mkubwa anatukataa hivi.
Biashara haitaki uwe na roho nzuri kabisa. Hiki ninachokifanya sasa hivi kina roho nzuri kwa sababu natoa, nasaidia. Nimewaambia hivi, mkiona pia sina thamani, sistahili kumsaidia udogo, mchukueni, msimlete tena kwangu. Ila mkiona mnahitaji mimi nimsaidie, niacheni nimsaidie kwa muda wangu taratibu. Nilisema nafanya nyimbo moja, lakini nimekuja sasa hivi nimesema namfanyia EP nyimbo 4, iwe awe na EP na video moja, maana hapo atafika mjini tu. Lakini pia nitamfanyia msaada wa kumpeleka shule hapa hapa Dar es Salaam, akaende pale St. Mary's form 2, form 3, form 4, akipasua tutajua. Washikadau wengi watamsaidia, sio tu Tale Tale peke yake. Yeah.
Okay, hapo hapo mheshimiwa, kwenye kumsaidia watu wengi wana hofu sana kuwasaidia watu kwa sababu ya kuchafuliwa, na ukiwa kama mheshimiwa, hilo nimekusikia kabisa ukilizungumza pale kwamba sitaki nichafuliwe. Moja ya nafasi ulimpatia Diamond akaisikiliza nyimbo yake kwa Liza pale, nilisikia ulizungumza.
Hauwezi kusema unamwangalia wapi ngoma hazijatoka. Unajua dhana sio nzuri. Hata dini inasema hayyakum dhanna. Ukidhani alafu lisipotokea unakasirika, si ndio? Lakini cha kwanza, cha pili tumuombe, nimesema tumuombee dua. Hakuna kitu kigumu kama mtu kuwa star. Anakuwa chizi muda wote, anakuwa ana ego. Hiyo ni sio yeye, ni ule umaarufu ukimuingia kichwani. Nikasema tuombe, aombe Mungu amsimamie asifike huko. Lakini mimi dhamira yangu kubwa ni kumsaidia apate record nzuri, tuone anaweza aka compete na soko lilipo. Lakini pia hii tunafanya pia kwa sababu ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imetuelekeza sisi wana CCM kwamba tutasaidia kwenye michezo. Kwa hiyo hiki ninachokifanya pia nafanya kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Si hapo sifanye mimi tena, anafanya bosi wangu Mama Samia Suluhu Hassan.
Kama Samia Suluhu Hassan.
Kwa mimi kama vile penetrator na napita hapo kati.
Sawa, moja ya kumbukumbu ya msanii ambaye alitoka pia Tip Top, Dogo Janja, mlimchukua akiwa mdogo sana. Still sasa hivi amekuwa na maisha yake na amekuwa mtu ambaye anazungumza tofauti. Ameshakuwa giant kwa Afrika. Kwa Babu Tale anamuona founder pia anaweza akafika kwenye level za Dogo Janja kukimbia shule kwa sababu umemuhusia sana leo pale.
Hiyo ni akili yake tena. Sasa hivi Dogo Janja nitaka kupiga simu kwa bwana Dogo, hebu nitumie milioni 2 hapo, anatuma kama upepo. Kwa tayari maisha yameshabadilika. Udogo dhamira ni hiyo, kutengeneza watu ambao siku ukidondoka una sehemu ya kuegemea. Si kwamba unafanya kwa sababu tu unafanya kwa sababu ya kuacha legacy kwenye huu muziki. They call me Black Godfather. Na hii ndio mimi kuacha na alama.
Mimi nawezaje kuwa Black Godfather, anapostiwa mtu anaimba vizuri kama vile hana mtu akumsaidia, anasema dogo noma. Sasa tukamuone noma akiwa studio. Leo nawaza nimtafutie production and producer mwingine. Nataka akutane na maproducer watatu tofauti akarekodi. Baada ya hapo tutachukua nyimbo, tutazifumua fumua tena. Baada ya hapo EP imekamilika, wadau watapatikana tu. Tutamtafutia launch hata shule pale pale shuleni kwao nje, tuna launch EP, anafika mjini. Mimi niwashukuru ndugu zangu.
Dada yetu ana swali moja hapa, dada yetu ana swali.
Okay. Wewe kama Babu Tale tunakuona kama kioo cha jamii ever since back mpaka hapa ulipofikia. Nje na talent ya founder, nje na kipaji alichonacho founder, nje na tuongelee kiubinadamu. Kitu gani kilikugusa hasa wewe kama vision ya society yetu ukikakugusa ukasema okay, ngoja mimi nimguse founder, kwa sababu as we know kuna watoto wengi ambao ni talented, kila siku tunawaona kwenye medias, lakini as a humanity kitu gani kilikugusa kwa founder ukaona let me do this to him?
Inawezekana founder Mungu pia amemnyoshia kidole. Kila kitu unachokiona duniani kinafanyika kwa msaada na mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hata hao unawaona labda bado Mwenyezi Mungu hajaniongoza niwashike, ila huyu ni hilo.
Okay, mheshimiwa, la kumalizia bwana, la mwisho.
Namba liwe la mwisho.
Uliongea pale na kumuuliza Liliomi kwamba anaruhusiwa founder kuperform Wasafi Festival, na ulivyopata hiyo nafasi ukasema basi baraka zako kama mkubwa kwenye yeah.
Na kwa kuongezea hapo pia kuhusu rafiki yako wa kazi, kuhusu kumjibu Khaligraph, hajamjibu na ulimuomba sana amjibu lakini hajamjibu.
Jamani, mbona
Hebu ingizia pia napo tulimalizie kwa la mwisho.
Sorry, hapo hapo pia
mnataka nizungumzie Wakazi?
kwenye kuperform.
Wakazi ameingia studio ametoa ngoma kizungu tupu, wala sijaelewa.
Okay, hapo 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 kwenye kuperform
Anakwenda international Wakazi.
nakumbuka kuna wakati fulani wakina Sly wanaanza kuperform. Naamini serikali ina mwongozo maalum wa kuwalinda watoto kwenye majukwaa. Sasa na wewe ni mbunge na age ya founder na anavyosoma sidhani kama ana hiyo nafasi ya kuperform kwa mida ya usiku. Maybe mtaangalia time ya kuperform kwake.
Ndio maana niliuliza hilo swali kwenye media, na wao watu wa media watafanya utaratibu maalum wadogo kuperform. Na the good thing is hakuna mdhamini wa pombe kwenye Wasafi Festival.
Sure.
Tuna Airtel, tuna Tulia Trust, tuna Wasafi Bet, tuna ya mambo ya Mama Samia, pia kuna Pepsi.
Airtel, Wasafi,
Kwa hiyo hatuna pombe. Hiyo kwetu ni bahati pia. Ni bahati hata kwa dogo kuweza kupata platform ya kuperform hata ikiwa saa 1, saa 2. Wasanii ni wengi. Show ikianza saa 1 inaisha saa 9, saa 10 kwa sababu ya mlolongo wa wasanii. Mimi naomba ruhusa ndugu zangu.
Samahani, swali moja la mwisho. Okay, yeah, umesema founder kwamba ni Mungu kamuona pengine nje ya wewe, lakini tumeona background ya historia fupi tu kuhusiana na founder. Do you think kwamba ukimsaidia founder utakuwa umesaidia familia yake kwa sababu ana wadogo ambao ni wadogo kiumri zaidi yake?
Hiyo sijui yeye tu. Mimi nadhani kumsaidia yeye kama ana akili ataenda kusaidia nduguze.
familia,
Kumweka yeye shuleni kama ana akili atasoma sana ili akasaidie familia.
familia.
Mimi sio tajiri, ila kusema namsaidia kumpeleka shule ni kujitoa pia. Wanasema kutoa ni moyo sambe si utajiri.
Hapo hapo mheshimiwa, Founder umejitolea kumpeleka shule, lakini pia akiwa shule ili aweze kusoma vizuri anahitaji kimentali familia yake ajue iko katika hali gani.
Mimi namsaidia yeye saidi familia. Wewe vipi? Jamani, mimi mwenyewe na familia kubwa.
Babu Tale, asante sana mheshimiwa.
Tunakushukuru sana.
Familia yangu ya kusini mashariki inanitegemea yote. Bado nikabebe familia nzima ya Kigoma. Jamani. Swali lako la mwisho lile la Wakazi.
Tunashukuru sana mheshimiwa mbunge.
Wakazi nyimbo yake ni nzuri.
Yeah.
Wakazi huwa namtania kama mdogo wangu.
Ndio.
Na hata juzi wakati niko Marekani nilimpigia simu. Kama ndugu yangu na nauli rudi Bongo. Akasema nauli na narudi. Na ninatoa chuma utakiona. Akatoa chuma, akatoa mistari kadhaa, nikamwambia mistari mibovu, rudia tena. Kwa kunikomesha kwa sababu kajua huyu hapa labda mwana Mbonde kati ya kizungu tupu kwenye mistari yake.
Okay.
No hard feelings. Hatuna ugomvi na mtu yoyote. Tunapocharulana kama mnavyoona industry inachangamka, na hata nyinyi mpate muda wa kuzungumzia yanayofanyika kwenye industry. Nikwambieni kitu, tumetoka Guinea Conakry na Diamond, nchi ambayo haina Kiswahili kabisa, hamna kizungu kabisa, wanaimba nyimbo za Diamond zote.
Kabisa.
Maanake tunaye mwakilishi mzuri wa lugha ya Kiswahili. Sasa ndugu zangu, mkipata nafasi ya kusifia, sifieni. Ndio maana tunazungumza. Mimi nikizungumza lazima nitazungumza maneno mawili ya kumsifia bosi wangu namba moja, Mama Samia Suluhu Hassan. Anachokifanya kwenye hii nchi, sifieni. Hakuna, mimi natokea Morogoro vijijini, tunachokiona vijijini hakijawahi kutokea hata siku moja. Sasa mimi ukiniambia